Sana, si mdogo. Yaani kama saizi ukijikatiza mbele ya Samia unaonekana nawe umo katikati ya watu wamo, na Samia anakupa saruti, maana yake alikuwa ni mtu mkubwa. Mfalme alikuwa akimheshimu, mfalme alikumpa nafasi kwa sababu ya ule uchemedali ya uwezo na nguvu ilikuwa ndani yake,
Na mwenye kuheshimiwa.
Lakini si kwa mkubwa tu mbele zake. Ukubwa unazungumza Biblia sio ukubwa wa miaka, bali ukubwa wa uwezo ulioko ndani yake. Lakini jambo la pili anasema aliyekuwa akiheshimiwa, heshima haikuwa ikitoka kwa mfalme peke yake, bali hata kwa wanajeshi wenzake walikuwa wanampa heshima na amani juu ya uwezo alionao.
Amen. Amen.
Haleluya. Akasema majini ni yetu, wewe nenda. Nikasema ndugu zangu, mmepotea. Kwa nini mteseke siku zote? Kwa nini uhangaike siku zote? Wakati suluhisho la uponyaji lipo, wakati wa uponyaji umefika, kwa nini endelea kuteseka? Haleluya, haleluya. Nasema hata sasa kama unanisikia, yuko Yesu mahali hapa, yuko mwanaume anayeweza kukuweka huru, yuko anayeweza kukurudishia furaha yako. Maneno haya kwa ujasiri kwa sababu tunajua, tunaweza kwa ujasiri kwa sababu tunaona jinsi alivyotufanyia. Usione tunaruka, usione tunacheza, usione tunafurahi, ni kwa sababu ya ile neema ambayo Yesu ameiweka ndani yetu. Tunasikia makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kwanza nikumalizie. Yule Naamani alipopokea habari, mfalme wake alipopokea habari, akasema sasa chukueni ngamia, fungeni dhahabu, fungeni na mali zote, mpigeni Naamani aende katika taifa la Israeli. Amani akatoka na jeshi kubwa na mali nyingi, akaanza kuelekea taifa la Israeli. Alipofika taifa la Israeli, wakamtafuta mfalme, wakamkuta mfalme, na wakasema tumepata taarifa, tumepata habari ya kwamba tukija kwako tutapata kupona. Kuna mjakazi mmoja ametueleza habari hizo, maana tumebeba na hizi mali zetu, tumekuja kwako mfalme, tunataka kupokea uponyaji juu ya jemedari wetu wa vita ambaye sisi tunamheshimu, ambaye tunatupa ushindi kila ambapo leo. Haleluya.
Amina.
Yule mfalme wa Israeli aliposikia habari zile, kwanza akashtuka, akasema mmeniletea nini mimi hapa? Haleluya, haleluya. Sikiliza, sikiliza nikwambie vizuri, sikiliza nikwambie vizuri, sikiliza nikwambie vizuri. Mfalme aliposikia zile habari akashangaa, akasema ni nini kimenileta mimi leo? Bwana, mimi siwezi. Kwanza mimi ni Mungu, niue na kuuisha, mimi siwezi. Akararua mavazi yake, akararua mavazi yake, akayatupa, akagaragara, badala ya kusema hicho mlichonifanyia sio cha kwangu. Lakini hakujua zile habari hazikukuja kwa sababu ya mfalme, zilikuja kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa akitayarisha nabii wa Bwana aliye katika taifa la Israeli. Aliposikia zile habari, aliposikia zile habari za mfalme mavazi yake kwa sababu ya mtu amekuja kufuata uponyaji wake, akasema nimesikia hizo habari, leteni yule mtu kwangu. Haleluya! Ili uweze kusikia vizuri, ili uweze kuelewa vizuri, nenda mtumishi wa Mungu, endelea katika kitabu cha Wafalme kuanzia mstari wa 8 hadi wa 12.
Amen.
Endelea.
Nami nitasoma.
Taratibu kabisa.
Biblia inasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli
Ndio. Ikawa Elisha mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema,
ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
mfalme, nini tatizo? Nini shida? Mbona umeyararua mavazi yako?
Na aje sasa kwangu mimi,
Akasema, na aje sasa kwangu mimi yule mtu aliyekuja kwako.
naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli.
Akamalizia akasema, sasa aje kwangu, aje kwangu, naye atapata kujua ya kwamba yuko Mungu wa nini?
Wa Israeli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akasema mwacheni, mwambie aje kwangu. Wewe mfalme usipate tabu. Yuko mtu wa Mungu mahali hapa. Yuko mtu wa Mungu mahali hapa. Aje kwangu ili apate kuelewa kwamba yuko Mungu wa Israeli.
Amen.
Malizia.
Mstari wa 9.
Ndio.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio. Ndio.
Naye Elisha akampelekea mjumbe
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge.
akisema, enenda ukaoge.
Watu wahangaike, watu wakae katika vifungo vya dhambi. Ni dhambi ambayo wanadamu wanaifanya. Haleluya.
Inawezekana ni kiongozi mkubwa na mheshimu, anaheshimika kwa jina na nafasi yake, lakini mbinguni hataweza kuingia kwa sababu ya dhambi ambayo inamsababisha kupokea hayo mateso. Watu wanatazama chini ni kwa sababu ya dhambi. Mungu au majina hawezi kukaa mahali patakatifu au mahali ambako Mungu yupo katikati yake, maanake anatafuta mahali palipo pachafu na uchafu unaingia kwa mwanadamu ni kwa namna ya dhambi, ni kwa namna ya dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele kwa Kristo Yesu. Kama unataka kutoka katika mateso yako, toka leo. Kama unataka kutoka katika shida ulionayo, geuka, mpokee Yesu leo, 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 mpokee Yesu leo. Badilisha historia yako, akabadilisha historia yako. Mpokee Yesu leo, abadilisha historia yako. Watu waliozoea sasa nataka kubadilisha historia. Nikutane na Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani nazungumza kwa kucheka kwa sababu najua kuna waganga nilikuwa kwenda. Usije ukatazama ukasema ni kijana mdogo anazungumza maneno gani? Nilikutana na mwanaume na mimi. Haleluya. Amen. Nilikutana na mwanaume Yesu. Amen. Usije ukasema ni kijana mdogo aliwahi kwenda kwa mganga wapi? Kama kuna mtu anataka kujitolea unaweza kuja kunitazama kabisa. Waganga walikata ngozi yangu. Walikata, walipaka mavi ya kuku, wakapaka na grisi, wakasema hii ni dawa. Wakati walikuwa wananifilisi pesa zangu, wakanizuia nisile vitu vizuri vizuri, lakini nakwambia sasa ninavipiga kwa sawa sawa. Yuko mwanaume, yuko Yesu. Wakati nilipokuwa kijana, sijakutana na mwanaume Yesu. Wakati usiku nilikuwa nikiingia kulala, nilikuwa nikisikia pombe, mwanaume ni mengi.